Walinzi wa usiku waliokuwa katika eneo la mkasa wameeleza kuwa jengo hilo ambalo lilikuwa linaendelea kujengwa lilitingika usiku wa manane na kuangukia jengo jingine lililokuwa karibu likiwa na wapangaji.
Nilisikia mgurumo, nikashindwa ni nini na guruma, nikajaribu kufungua gate kutoka nje, nikaona vumbi, so kuangalia nikaona kama vumbi ikawa ni kubwa, vumbi mingi sana. Sasa sikuelewa ni nini mpaka wakati nimekuja karibu ndio nikagundua ni nyumba ilikuwa inaporomoka.
Maafisa wa halmashauri ya kukagua na kuthibitisha mijengo nchini Kenya, NCA, walifika haraka ili kuanzisha uchunguzi wa kina katika jitihada za kujua kiini cha jumba hilo kuporomoka. Hata hivyo, hakuna majeruhi yaliyoripotiwa ila uharibifu mkubwa wa jengo lililokuwa karibu.
Askari walikuja mapema kidogo na wakakuja wakaweza kutuamsha kidogo ndio tutoke, ingine siku sitendeke jambo ingine kubwa kuliko hiyo.
Angalia, kuna balcony zimevunjwa, nasikia hata vioo huko ndani zimevunjika, hata gari zimepata vumbi.
Mkasa huu umejiri miezi kadhaa tu baada ya jengo lingine la ghorofa kuporomoka sehemu hiyo, sasa wakazi wakitaka idara zote husika chini ya serikali ya kaunti ya Kiambu na serikali kuu kuwajibika ili kukomesha wawekezaji wasiozingatia kanuni zote za ujenzi, hivyo kuweka maisha ya Wakenya wengi wasio na hatia hatarini.
Tatizo mingi, hii nyumba iliporomoka yote ikaegemea nyumba nyingine. Kama haingekuwa nyumba nyingine, hii nyumba yote ingekuwa chini. Inaendelea kujengwa, hata jana kulikuwa na mafundi wanapiga plasta ndani. Walifanya kazi yao vizuri na hakukuwa na tatizo lolote.
Nikiripotia runiga ya K24 kutoka kaunti ya Kiambu, jina langu ni Paul Njau.